Njaa, watu wana njaa, watu wanapambana, hali ngumu, watu tuna force by force by fire, watu wanatafuta contact kwa nguvu, ikibidi hata kuchafua watu kivyovyote itakavyokuwa. Kaa! Haya ndugu zangu, mje kwenye kilinge cha umbea, time ndo hii, muda ndo huu, mkutane na madam Mswahili. Umbea ni afya, msikae ndani ka utumbo, una bando wewe nenda kakope kivyovyote vile, by force by fire. Ili mradi tuje uangalie umbea wa madam Mswahili. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili nikiposti video yoyote wewe wa kwanza kukufikia. Ndugu yangu, upo ndugu kama wewe? Juso shoga yangu, sogea karibu. Basi bwana, watu wana njaa. Unaambiwa sasa hivi by force by fire. Lolote na liwe. Watu contact lazima tupate. Yani unanginja nginja kia kia mpaka mtu unapata contact, unafahamu siala nini? Njaa, hali ngumu, hali ngumu. Staki mie. Basi bwana, unaambiwa bwana Maimartha bwana, baada ya kumvagaa nani huyu anaitwaje huyu? Oh, Zuchu jamani, mdogo wangu we. Hey, baada ya kumvagaa Zuchu akaanzisha mziki huko na mama Dangote, nginja nginja kia kia, mambo lererere. Unaambiwa bwana, vile Khadija Kopa alivyokuja akashtuka, akaingilia kati, alivyoona watu wote wako serious. Khadija Kopa akawa serious, akasema jamani, sitaki na mwanangu, sitaki maskhara hata kidogo. Lolote na liwe, nitafanya chochote, nginja nginja kia kia, lakini kutiwa mwanangu mdomoni sitaki. Na kama mwanangu atajaliwa kuolewa, basi inshallah ataolewa kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kama Mungu kampangia kuolewa, basi mwanangu ataolewa, lakini kuntilia mwanangu midomoni sitaki. Sijui mnanisoma, mpo ndugu zangu? Basi bwana, akaona bado hata haijatosha. Nginja, sijui unanielewa. Dada kama yule akaona hata bado haitoshi. Baada ya kuona ameyatindinganya nginja nginja, kayatindinganya kweli kweli, akaona hata sio swala, ngoja nimfanyeje, nijikoshe. Si unajua ile kujikosha, ushafanya mambo, ushavuruga watu, ushatindinganya, kama kugombanisha ushawagombanisha, ngoja nijikoshe. Kujikosha kwake nini? Akamwendea hewani mama Dangote, akampigia simu. Oh, alo, mtu mzima kama yule. Dadangu Maimartha, utanisamehe kama wewe ulivyosema uko kazini na mimi niko kazini. Halo, mama Dangote, mama shikamoo. Mama, nilikuwa nakwambiaje? Baada ya Bi Khadija amenitumia message, alivyokuwa mbaya fisadi nari asidi wa motoni, damai wewe utachomwa, utakufa ukose kukuzika. Hey, alivyokuwa mbaya dada huyu akajitia kwamba yeye Bi Khadija amenitumia message, analalamika, anasema kwamba wewe umefanyeje, umesema kwamba mimi ndo umeniambia kwamba mambo anawafanyia Zuchu si mazuri, si yani ile kujikosha, si unajua? Dada kaongea, kajimaliza, kajitikinyika, katekenyeka pale kama mafunyo yale masimba, mafunza makubwa, kajimaliza. Kwa hiyo mimi ili mambo yasiwe mengi, sijui wasikufikirie vibaya, sijui au Bi Khadija sijisikie vibaya, ndo nikaamua nikupigie ili useme kwamba je, ni kweli wewe ndo uloniambia maneno ya Zuchu kwamba Zuchu hafai, Zuchu sijui nini. Hivi Damai ndugu yangu, wewe unajielewa kweli wewe? Mambo umeyasema mwenyewe kwamba familia, nilisikiliza familia upande mmoja, nilisikiliza upande wa kina Zuchu, lakini sikusikiliza upande wa kina mama Dangote. Nilipokaa nikasikiliza upande wa kina mama Dangote, nikaona kweli Zuchu anawatendea vibaya nini wakwe zake. Si ndio ulivyosema hivyo dadangu? Sasa leo hii unampigia tena mama Dangote simu, unataka kumweka mtu kati. Unazidi tena kuyatindinganya mambo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa uzuri tu mimi ninachopenda mama Dangote bwana, hapendi nini? Hapendi unafiki. Hapendi unafiki kabisa. Unafiki hautaki. Unafiki hautaki. Wewe Damai, ushajua mambo umeyakoroga mwenyewe, mambo umeyaharibu mwenyewe. Uliingilia kati swala lao la nini? Ungenani tu mambo ya kawaida, lakini ilikuwa sio kuingilia kati kutaka kuyakuza mambo. Maana unajua yale mambo yalikuwa yanaenda tu wenyewe wenyewe. Diamond, Rita, Zuchu, wambea tu wa Instagram kidogo, wambea wa YouTube, mambo yalikuwa mepesi. Kilichokufanya mpaka uingilie kati nginja nginja, ufanye interview kwamba nimeenda nimewasikiliza upande wa kina mama Dangote na wao wamesema kwamba ni kweli Zuchu anawatendea vibaya, ilikuwa nini? Ilikuwa inahusu nini? Kwa hiyo ulitaka kupampo mambo. Kwa hiyo it means kwamba ulikuwa unamaanisha kwamba kwa sababu kina mama Dangote walikuwa wanamsema vibaya nani? Zuchu anawatendea vibaya, hawatendei sijui kitu gani gani. Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha kwamba ulikuwa pale wewe uko pamoja na Rita.
Yule aloposti vimessage yule mchepuko yule, sio mchepuko, maana tukisema mchepuko utadhani Zuhura kaolewa, kumbe naye hajaolewa. Ulikuwa pamoja na Rita. Yaani pale ulikuwa unampampu Rita. Kwa maana ulivyosema oh, Dai kakataa kweli kwenda kumvisha pete Zuchu, hawezi kweli kumuoa Zuchu, ndugu zake wamekataa. Kwa maana si ulikuwa wewe uko pamoja na Rita? Yaani pale ulikuwa yani unamtetea Rita. Ulivyoona mambo tena yamevurugika, umeharibu, umeyatindinganya, dada yangu likakushuka, kijuso kikakawa kidogo, kapunjia mtama. Ukaona sasa ujikoshe. Uanze tena unahangaika, unapiga simu huku, unapiga simu huku. Mimi nilichompendea Mama Dangote hataki unafiki. Ah, Mama Dangote sasa hivi kakua. Ah, Mama Dangote sasa hivi hataki unafiki. Jamani yuko busy na mambo yake. Yuko busy na mambo yake, nginja nginja kia kia. Hataki unafiki hata kidogo. Unamweka mtu kati wa nini? Na wakati mambo uliharibu mwenyewe, mambo ulianzisha mwenyewe, ukatindinganya mwenyewe, yamalize. Yamalize ndugu yangu, yamalize. Maana watu wanasema uliokota naye kuni ndio utaota naye moto. Haya, wewe uliokota naye kuni? Kuni kama uliziokota mwenyewe ndugu yangu, ota moto peke yako. Hakuna kuota naye moto. Sijui unanisoma. Haya, Mama Dangote wa watu sasa hivi jamani yuko busy na maisha yake. Kwanza mimi ninamuona sasa hivi yani kapunguza hata mambo ya mitandao, mambo ya Instagram, mambo ya mitandao. Yani kapunguza, kaachana nao mama watu, kajiona wanakuwa siku za kuishi zinazidi kusogea. Jamani mkae mkijua kuna mambo mnafanya, lakini kuna kipindi umri unaenda, mambo yanaenda, inabidi kuna vitu vingine tuvipunguze, tuviache. Tuviache kabisa, kazi na umri jamani. Alifanya tashtiti, alifanya tambo, nginja nginja kia kia kipindi kile ndo mwanae ndo nasibu nasibu kweli. Wewe utamwambia nini wewe? Utamwambia nini wewe? Nginja nginja kia kia, mama haelewi somo. Mama anaenda kwenye bichi na vichupi, mama anaoga swimming moja na mwanae na chupi. Wewe ushangai kama kina nani huko, kama wazungu huko wenzetu kina Rihanna sio kina nani huko, watajijua wenyewe, shauri yao. Upo. Lakini mama watu kaona hii kazi na umri. Kuna umri, kuna umri ukifika kuna kazi nyingine zinakuwa hazikufai. Sio kama utaendesha bajaji hadi uzeeni, au sio kama utaendesha bodaboda mpaka uzeeni. Kuna umri unafika, kuna kazi nyingine zinakuwa hazifai kabisa. Sijui mnanisoma, hata sisi wa Mbeya. Kuna umri ule unafika unakuwa umbea tena unaacha. Kazi na umri ndugu zangu. Kazi na nini? Kazi na umri. Basi bwana. Huyu dada bwana baada ya kutaka kumweka Mama Dangote mtukati, Mama Dangote nachompenda akaacha unafiki, akamkataa. Akamwambia hii sitaki. Hayo mambo yenu mimi siyajui. Mlipoanzia na mlipoishia ndo muendeleze hapo hapo. Sitaki kuyasikia, sitaki kuyajua. Mama Dangote kamkataa, mama akamkataa, nimependa, nimefurahi. Raha sana. Mama akamwambia mambo yenu mimi siyajui. Hivi Maimartha mpaka unampigia simu Mama Dangote, wewe ulikuwa hujui kama yule ni yani ni nani, ni sijui nisemeje. Hivi kwa akili yako timamu, hata kama wewe alikuja kwako, eti alikuja kwako ulienda ukakuelezea kwamba Zuchu mchoyo, Zuchu ana hila, Zuchu ani, unafikiri ndo ataweka public mtandaoni? Yani ndo ayaweke kwamba na vile Bi Khadija ndo kashapaniki tena, ana miasira yake, na yeye ndo aanze kusema kwamba oh, kweli ndio anatutendea hivi, anatutendea hivi. Hivi unafikiri ni kweli? Atakaa yaongea hayo kwa akili yako timamu kabisa inachaji. Ulijua kwamba ata confirm order pale. Atasema kwamba yeye ni kweli ndio. Mimi ndo nilosema maneno hayo na kweli Zuchu anatufanyia hivi, ana roho mbaya, ana uchoyo, ana nini? Aweke pale vitu vile. Live bila chenga watu tuone. Alafu usitoshe ule ndo usingizi wa mwanae. Wewe Mama Dangote yenyewe anang'ata huko anapulizia. Upo. Nasibu akiamua kazi ule afanye msimamo, mama mimi namuoa Zuchu, namuoa Zuchu, Mama Dangote hana hata la kusema. Upo. Msimuone Diamond kama ana akili za kushikiwa yule. Sawa kweli, lakini akiamua nginja nginja nimekazana na muoa. Ushanielewa eh? Kwa akiamua akikaza yule mama yake hata kuwa na la kufanya. Ndio maana video nani umbea ndio pandisha juzi niliwaambia Diamond kaka yangu fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Ukiamua kufanya maamuzi hamna anayekupinga, sio dada wala sio mama. Utaoa huyo binti, utaishi naye mbele mbele huko, itafahamika tu mbele mbele. Upo. Kwa hiyo Maimartha, vitu vingine ndugu yangu achana navyo, vipunguze. Waache wenyewe wadili wenyewe kwenye familia zao, nginja nginja kia kia wenyewe huko. We achana nao. Sio unanisoma? Waache wenyewe huko, wamefanya na roho mbaya, wamefanya na uchoyo, wametilia na sumu ya panya, wamefanya nini wenyewe tu. We achana nayo. Sisi kazi yetu ni kuombea tu, utakaotokea huko wameavuruga wenyewe, sisi tunauleta. Wameharibu wenyewe tunauleta. Wametengeneza wenyewe tunaleta. Lakini habari ya kuingilia nimeambiwa nimeambiwa, haya. Ukae kwa kikao mfano ndo mathalan wakasema wakuchukue pande zote mbili, familia huku na familia huku, wakuweke kikao ngi, wakuulize hizo habari za kwamba Zuchu anafanyia uchoyo, anafanyia hivi, hapendi familia ndugu, umeambiwa na nani, utasemaje?
Utasema kwamba aliniambia Zuchu mwenyewe?